Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe Simba CEO, boss kama boss wa Wasafi. Juma Lokole bana naye pia ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Harmonize kulingana na kitu ambacho kina trend sana sasa hivi mtandaoni. By the way, amekuja kwanza amechukua ujumbe ambao umeandikwa Twitter na jamaa anajiita adventure_360. Hapa ameweza kuandika ujumbe mrefu kidogo, halafu pia akawa amejibiwa na mwamba mmoja anajiita Pimbi 123, halafu pia Juma Lokole naye akajazia hapa akaongezea kile kilichoandikwa na maoni yote yamekuwa ni mengi sana by the way. Na mimi nitakusogezea kama kilivyoandikwa, nayo pia kazi yako ni kujaji na kutoa maoni. Juma Lokole ameposti ujumbe unasema kwamba Diamond alimchukua Harmonize akaishi naye nyumbani kwake. Diamond alimchukua Harmonize akaishi naye nyumbani kwake. Alienda kushuti nyimbo yake ya Aiyola South Africa kwa hela za WCB. Diamond akafanya collab naye free kabisa ya bado, akaenda kimataifa. Marazi alilipiwa na WCB. Leo anasema alikuwa ananyonywa, alitaka zile gharama zirudije sasa kwa mfano. Wanasema kwamba Konde asingeongea kabisa, angetulia. Sasa anasema alikuwa anachukua 40%. Sasa kuna lebo gani duniani msanii akichukua anachukua asilimia zaidi ya 50? Ipi hiyo aitaje? Kwamba kama analalamika kwamba alikuwa anachukua asilimia 40, rekodi ipi au record label ipi duniani ambayo inaruhusu msanii achukue zaidi ya asilimia 50, aitaje? Juma Lokole akasema kwamba Kijeba tafula, Kijeba tafula hata I say hata jamani, hapa Juma Lokole ameandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba Kijeba tafula hata memkwa japo mwezi upate akili ya darasani. Alikuwa amesha tafuta hata memkwa upate hata akili ya darasani. Umetokwa mapovu Kijeba cha maana, huna ulichozungumza hata kimoja cha maana. Umeongea tu mapovu yasiyoeleweka. Sasa ulitaka upewe asilimia ngapi kwa mfano? Kwamba wakupe pesa, kwani huyo amekuwa ni bwana wako akupe pesa nyingi jamani, amekuwa bwana wako Mondi. Hiyo pesa ilikuwa inakutosha kabisa asilimia 40, lakini pia yeye hajalalamika kwamba kapewa asilimia 40 sio na nyonyo nini. Anaongelea tu kwamba ilikuwa ni asilimia 40 vitu kama vile na mambo mengine ambayo yalikuwa yanatokea ya sababu za Diamond kwanza kumchukia vitu kama vile, alikuwa anapelekwa maneno kwamba huyu kijana yuko hivi, mara babake anakuja hivi atakuja kuloge, mara mambo yakawa ni mengi kwa mwamba wakaanza kumtafutia mara wanamwekea madau ya kutosha, lipa, umefanya collab na msanii fulani nitakuwa ulipe dola 5,000 mara hivi na vile, mambo yakawa ni mengi sana. Kwa ikafikia point mshikaji akasema kwamba hapa ni hatari, inabidi nikimbie. Kwa hapa Juma Lokole anasema kwamba Kijeba tafuta hata memkwa japo mwezi mmoja tu upate akili za darasani. Unatoka na mapovu mengi Kijeba, lakini cha maana hakuna ulichokizungumza. Sasa ulitaka upewe asilimia ngapi? Kwani huyo ni bwana wako akupe asilimia zote kama hizo unazozitaka? Huyo akaja kusema kwamba acheni kuongea, nyie ni wanyonyaji tu, nani asiyewajua nyie Wasafi? Wanasema kwamba anatumia hasira sana na kujieleza mpumbavu yule. Mwisho atasema alio jamani, watu mna mambo ya kipuzi kweli. Wanasema kwamba mbona kaongea mengi, mmeona cha kujitetea tu ni hiyo asilimia, kwamba mlikuwa mnamnyonya kwa asilimia 40 kati ya 100 mnampa 40. Kaongea mambo mengi sana, yaongeeni basi yote, acheni kujitetea nyie. Wanasema kwamba tajiri Harmonize anakula hela yake na anawaita Wanasema kwamba mambo ni yapendayo ndo haya sasa yanaanza kunoga. DJ mlete Mwijaku na shangazi Kaja huku aje alisasambue, maana anajua mwamba hanaga shughuli mbovu, akija anakinukisha kweli kweli. Kweli kweli Mwijaku ni mwamba fana ambaye akiamua kuongea naye pia anaongea sana, na kwenye issue kama hii naamini kabisa Mwijaku ataongea mengi sana, ataongea mengi kuliko tunavyomjua. Atatukana sana, atafoka mno. Mahalamia nishawambia ni watu wanyonyaji, watu ambao hawana huruma, vitu kama vile. Unamsaidia mtu lakini bado amekulipa pesa, bado tu unamkandamiza, unamtukana, unaongea mambo mengi, inakuwa sio poa. Unasema kwamba kwani yeye kasema kuchukua asilimia 40 imemchukiza au nyie ndo hamkuelewa? Acheni kujitetea kwenye issue ndogo sana.
Kuna vitu vingi sana kaviongea ambavyo ni vya unyonyaji na unyanyasaji mkubwa sana wa WCB. Acheni kujitetea. Wasa kwamba na huu ni mwisho wa mwaka, Makonde kaamua kutema sumu na mlimwambia ataona. Wasa kwamba anasema hivi, nachokijua Diamond ndo msanii namba 1, nyie timu Konde Gang ongeeni mnavyoweza, na ikiwezekana ingieni Insta live kabisa, amtutukane mnavyoweza nyie wenyewe, maana comment tu hazitoshi, cha muhimu bando lenu tu. Leo ni leo, ingieni live muongee, mtutukane. Sisi tunasema ni kwamba hata mseme vipi, sisi tunamkubali Mondi kwa namna ile yoyote. Huyu anasema kwamba mjinga sana, ukitaka ampigie magoti ya muombe msamaha ama acheni hizo. Anasema kwamba fala sana Senchumali hivi kasahau alikuwaga anaingia aniga sauti ya Mondi kuimba, Aishaga ilipewa pesa hiyo sauti yake. Anasema kwamba Mwijaku njoo huku na wewe tuone neno lako, maana pamepoa sana Insta. Anasema kwamba kiki ya mzungu imebuma, anaona aje na kumuongelea Simba. Simba yuko busy, yuko South yupo South anaangalia watoto wake. Wanasema kama hivi ni nani aliyeimba hii ngoma ya ushamba, na nikiyasema yote mabaya mwenzangu inaonekana mwema. Okay. Wanasema kwamba Juma tulia, huyo bosi wako Diamond watu washaanza kumchukia, tumeshamchoka. Mjifunze kuheshimu haso za binadamu wenzenu. Mtu amepambana alafu mnamnyonya kiasi hicho, msijitetee kabisa. Wanasema kama mashabiki wa Diamond sijui anasemaje kaka yani, eh? Kwa mashabiki wa Diamond sijui anasemaje kaka yani ameturoga, tumelogeka wala tuhami kabisa kutoka kwa Mondi kuja kwako brother. Umeongea tu lakini hatuwezi kutoka kwa Simba. Wanasema kwamba asilimia 40 ameona ni ndogo kipindi ameanza kupaka bleach, mbona alivyokuwa kama Harmorapa alikuwa kimya? Kwani alipoanza si kulikuwa na mikataba wai asikatae kusaini ile mikataba ya asilimia 40? Mbona alikubali na mwisho siku tukamfahamu kama msanii mkubwa, alafu analalamika nini leo? Hakika kwa kutulia basi, asituchoshe sisi mabando yetu, tuna mengi ya kuangalia Insta. Wasa kwamba kumbe Rich Mavoko alikuwa anasema ukweli, jamaa tabia yake ukiwa unaongea naye anakurekodi kisha anasambaza ili uchukiwe wewe. Nimeamini kweli Kijeba ni mtu mbaya sana, tena mbaya mno. Huyu anasema kwamba yani huyu Kijeba atafanya watu wengine wakose msaada. Yani leo hii unaanza kumtukana mtu aliyefanya uwe na maisha mazuri, alitoa pesa zake kukusaidia utoke wewe, leo hii unaanza kumtukana. Mungu tupe mwisho mwema, ila huyu jamaa sio kabisa, karibia nafasi ya watu wengine tena kusaidiwa. Unasema Konde ni mtu mjinga sana, hana la maana, mpuzi wewe, kwenda zako huko una pretend unakujitisha huruma, kumbe ni mnafiki mkubwa sana. Tumeshakujua una roho mbaya wewe. Jamani, hizo ni comment za watu kutoka kwa Juma Lokole wakiwa wamemind sana, wakiwa wanatirisha jumbe zao hapa nyingi sana kiukweli. Unaona maoni gani? Weka comment hapo, lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe.